Mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na mchana mwema jinsi nilivyomie. Ikiwa ni siku ya Jumanne, hapa kwenye jukwaa la KTN huwa tunajadili mambo tofauti ambayo yataboresha kilimo chako na yataboresha jinsi ambavyo unawafuga mifugo wako. Na leo mtazamaji, tunadadisi swala ambalo huwa linawakanganya wengi, swala kuhusu mifugo ambao wanazaliwa wakiwa na ulemavu. Mara nyingi hapa studioni hapa katika KTN tunapigiwa simu, njooni jamani muone kuna ng'ombe ambaye amezaliwa akiwa na macho matatu, kuna mwingine amezaliwa akiwa na miguu saba. Jamani, ni mazingaumbwe sijui ni nini. Leo studioni ninaye Ambrose Kipyegon ambaye ni daktari wa mifugo na mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi hapa jijini Nairobi, ambaye atatufafanulia mengi zaidi kuhusu mifugo ambao wanazaliwa wakiwa na ulemavu. Je, ni mazingaumbwe? Ni uchawi? Au ni nini haswa? Ni nini ambacho kinasababisha mifugo kuzaliwa wakiwa na ulemavu? Na leo katika swali letu kwenye maoni yako mtazamaji, tunauliza je, iwapo mifugo wako watazaliwa wakiwa na ulemavu utafanya nini? Iwapo mifugo wako watazaliwa wakiwa na ulemavu utafanya nini? Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Pia tutatoa nafasi kwako kupiga simu kumuuliza daktari maswali tofauti kuhusiana na mifugo wako. Si lazima iwe ni kuhusu ulemavu. Iwapo una tatizo kuhusu mifugo wako na haujui ufanye nini, iwapo wanakuwa wagonjwa na hujui ufanye nini, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo zitakuwa pale kwenye runinga yako, na Daktari Ambrose atajibu maswali yote ambayo uko nayo. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Maafisa waliojeruhiwa kwenye maandamano ya CORD wawasilishwa jijini kwa matibabu, huku polisi wakijitetea dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji. Gavana wa Kwale amsuta mbunge aliyedondokwa na machozi akiyataja kuwa machozi ya mamba. Na kwenye swala nyeti tunaangazia jinsi ya kuwahudumia mifugo wanaozaliwa wakiwa na ulemavu. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Tuanze na taarifa ya tanzia ambapo waziri wa zamani Soita Shitanda ameaga dunia adhuhuri ya leo. Familia ya marehemu imethibitisha kuwa Shitanda amefariki katika hospitali ya Nairobi ambako alikuwa akipokea matibabu. Shitanda ambaye pia alikuwa mbunge wa Malava tangu mwaka 1997 amefariki akiwa na umri wa miaka 56 baada ya kuugua kwa muda. Katika serikali ya NAK mwaka 2002, Shitanda alipewa wadhifa wa naibu waziri katika afisi ya rais kabla ya kupewa wadhifa wa waziri ya kwanza ilikuwa naibu waziri katika serikali ya NAK na waziri kwenye mabadiliko yaliyofanywa mwaka 2005. Alichaguliwa tena kwenye uchaguzi wa ubunge mwaka 2007 ambapo pia alipewa wadhifa wa waziri wa nyumba. Viongozi wa CORD Raila Odinga, Moses Wetangula na Kalonzo Musyoka wametuma risala za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu Shitanda. Wamemtaja kiongozi huyo kama kiongozi aliyehudumu serikalini kwa uadilifu pamoja na kuendeleza siasa za kuwaunganisha wenyeji wa magharibi ya Kenya. Sisi pia hapa studioni na katika shirika la Standard Group tunatoa pole kwa wote waliofiwa. Mungu ailaze roho yake mahala pema. Maafisa wa polisi waliojeruhiwa hapo jana huko Siaya waliposhambuliwa kwenye makabiliano na kundi la waandamanaji wa CORD wameletwa hapa jijini Nairobi jioni hii kwa matibabu. Ili kupata habari hizo kwa kina, tunajiunga naye mwanahabari wetu Mukami Mwaura ambaye kwa sasa yuko katika uwanja wa ndege aweze kutueleza ni nini ambacho kinaendelea kwa sasa. Mukami, ni nini hasa ambacho kinaendelea katika uwanja wa Wilson? Je, wamewasili na wanaelekezwa katika maeneo gani?
Naam, Zubeida, asante sana. Tuko hapa katika Wilson Airport na tuko wanahabari peke yake kwa sasa, hawajawasili. Tumeambiwa bado hawajawasili. Wametoka Kisumu muda usio mrefu uliopita. Kwa hivyo tuko hapa tunawangoja, bado hatujaona maafisa wote wa serikali au la, bado tujajua yale maneno ambayo pahala watapelekwa, lakini kwa sasa ni tu wanahabari tuko hapa na tunangoja kuongeleshwa na mkuu wa polisi.
Naam. Naam, wote hao wanawasilishwa kutoka Kisumu pekee au ni maeneo yote ya Nyanza ambako maandamano yalishuhudiwa?
Kwa sasa tunajua ni wale ambao walikuwa Kisumu. Kwa hivyo tunangoja kuarifiwa kama kuna maneno yote ama kuna wale waliotoka kwingine kama Nyanza au maeneo yanayokaribia Kisumu.
Naam, kuna taarifa ambazo zilitolewa jana kwamba kuna afisa wa polisi aliyeuawa katika eneo la Siaya wakati wa maandamano hayo. Je, hilo limeweza kuthibitishwa na maafisa wa polisi?
Naam. Naam. Kwa hivyo pia tunaelezwa sasa kuwa au maafisa pia wametoka Siaya, kwa hivyo sio Kisumu peke yake. Kwa hivyo hayo ndio maneno tunajua katika wakati huu.
Na mmeweza kuthibitisha iwapo kweli kuna afisa wa polisi ambaye alifariki wakati wa maandamano hayo?
Zubeida, wakati huu hatuwezi kusema ni kweli au ni la, kwa sababu hatujapewa hiyo taarifa na mkubwa wa polisi. Kwa hivyo kwa sasa tunangoja, hata wakati ambapo tunaongea na wewe saa hizi tunaagizwa tuende katika airport wakati ambapo hao polisi watakaribishwa. Kwa hivyo kwa sasa tungoje kwanza tusikie yale ambayo tutaambiwa.
Naam, kwa ufupi tunatarajia maafisa wangapi ambao wanaletwa katika uwanja huo wa Wilson kwa matibabu?
Zubeida, tunangoja maafisa 28. Hiyo ndo nambari tunajua kwa sasa.
Naam, shukran sana. Ni mwanahabari wetu Mukami Mwaura ambaye amekita kambi katika uwanja wa ndege wa Wilson, ambapo anasema kuwa tunatarajia takriban maafisa 28 kuwasilishwa katika uwanja huo, ambapo wameletwa hapa jijini Nairobi kupokea huduma za matibabu. Maafisa hao ni wale ambao walijeruhiwa hapo jana kwenye rabsha ambayo ilizuka wakati wa maandamano ya CORD katika maeneo tofauti, maeneo ya Nyanza. Tutazidi kufuatilia taarifa hiyo na pindi tutakapopokea ripoti hiyo na picha kutoka uwanja wa Wilson tutakuletea moja kwa moja kwenye taarifa hizi. Tukiwa bado katika swala hili, ni kwamba msemaji wa polisi Charles Owino amesikitika kwamba vijana wanaoshiriki kwenye maandamano huwalazimu polisi kutumia risasi za moto. Owino aliyezungumza na wanahabari hapa Nairobi hivi leo amesema kwamba waandamanaji wanapojihami na kutishia usalama wa polisi ni hali inayotoa mwanya kwa polisi kujikinga. Amesema kwamba ikiwa Wakenya watachukua mtindo wa kufanya maandamano kwa amani bila kujihami na silaha zozote zile, hakuna visa vya mauaji ambavyo vitashuhudiwa.
Yes, we will use rubber bullets as we used, and they got finished, and you are almost killing our officers. But at the end of the day, that gun must be protected. 50 of them may have rubber bullets, but one or two will have what? Live ammunition. So be aware as a youth that we protect those guns and you cannot reach them. And I thank officers because we would have lost very many lives yesterday. Please play your politics, but don't play it with the police. And there's no government that will never have police. Whoever will form government 100 years to come will have police. Whoever had it 50 years ago had police. And police have a purpose. We are an institution for the people, by the people. We are more or less like a democracy. That is the public that demands that they want to have a police service. So mine is only to warn the youth that please don't threaten the life of any Kenyan, be it a police officer or be it any other person. You'll be risking. You'll be risking.
Naam, katika taarifa nyingine ni kwamba gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya na naibu wake Fatuma Achani wamemkejeli mbunge wa Msambweni Suleiman Dori baada ya kulia hivi majuzi kwa shida anazozipitia, kando na kumuonya Mvurya kuwa huenda asipate tikiti ya ODM. Tobias Chanji anaarifu.
Nikifikiria pale nimetoka, ndiyo maana inakuwa ngumu sana kwangu kufanya kazi na viongozi ambao ni madhalimu, kufanya kazi kuwadhulumu wale watu ambao ni wanyonge. Historia ya Gasi, wale wamama ambao wameishi hapa, mimi mama yangu ametulea sisi tukiwa anauza mabuyu. Lakini nataka niseme hivi, haya ni mambo ya maisha. Tunaposimama Mungu akatupa fursa, ni lazima watu wakosane, ni lazima watu wateleze kama wanadamu, lakini mimi nawasisitiza watu wapendane. Na Mwenyezi Mungu anapoleta neema, jamani, ile neema tusipigane nayo. Yeye anazunguka na watu wa Jubilee ni Jubilee, na mimi nikiwa naibu katibu mtendakazi wa chama cha ODM, mwambie wembe anao.
Ni kilio hiki na matamshi haya ambayo yamewakasirisha Mvurya na naibu wake Achani, ambao pia wameongeza kuwa chama cha ODM si chama cha mtu binafsi.
Hii mambo ya kejeli, mtu kusimama na kulia na kutukana kiongozi mwingine yaishe. So na pepo mchafu ashindwe. Tena ashindwe kabisa. Tunataka viongozi watufanyie kazi. Si kusimama asubuhi Mvurya, mimi nitaki eti Mvurya atake Kikomotoni, alimchagua Mvurya yeye. Na yeye akisema hii ODM chama chake, ana uhuru wa kusema atamtoa Mvurya katika ODM. Hiyo ODM ataipiga kura yeye peke yake. Sasa yeye kama ODM ni ya Dori, abebe ODM ende nayo kule alikotoka.
Gavana Mvurya amesema kuwa vita anavyopigwa ni njama dhidi ya maendeleo anayofanya na kuwa hana wasiwasi wowote wa kupokonywa tikiti.
Akazungumza sana mpaka akasema mimi ndio nitahakikisha Mvurya hapati tikiti. Hiyo chama ni yake. Hiyo chama ni yake. Ama sasa hapa tumekuja kuwahudumia, si tunatumia bongo zetu, tunatumia uadilifu iliyo wapi? Kwa kichwa, ambayo hii uadilifu hakuna mtu yoyote anaweza chukua. Hata yeye akibaki na tikiti yake, uadilifu nitabaki nao mimi mwenyewe.
Mvurya ambaye amekuwa akipigwa vita na viongozi wengine waliochaguliwa amesema kuwa hafahamu jinsi anavyopigwa vita na viongozi ambao hata hawawanii kiti chake. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, ndio mambo ya siasa hayo. Sasa nampisha Victor Ogali akiwa kaunti ya Nakuru na mkusanyiko wa habari za kaunti hiyo, akianza na mwalimu mkuu ambaye amekamatwa kwa tuhuma za kuwazuia wahudumu wa afya kuwapa watoto chanjo.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya St Anthony kaunti ya Nakuru atafikishwa mahakamani Jumanne asubuhi kwa shtaka la kuzuia maafisa wa serikali kuendesha shughuli zao. Mwalimu huyo mkuu Cecilia Kamau aliwafurusha maafisa wa afya waliofika shuleni humo huku akiwakataza wanafunzi hao kupokea chanjo dhidi ya ukambi. Kwa mujibu wa afisa wa kaunti ya Nakuru wa afya Samuel King'ori, mtindo huo umekithiri katika shule zinazomilikiwa na kanisa Katoliki.
Kagine. Tukiweni kagine hapa kwa mlango.
Cecilia alifunguliwa mashtaka katika kituo cha polisi cha Bahati.
Wazazi karibu 10 walikuja ofisi yangu asubuhi na wakaniambia ya kwamba kuna shule ambayo wale wanasimamia hiyo shule wanakataza watoto wachajiwe kwa hiyo shule.
Tukisalia eneo bunge la Bahati, jamii ya Gikuyu inayoishi bonde la Ufa katika kaunti za Uasin Gishu na Trans Nzoia waliandaa kikao na mbunge wa Bahati Kamau Ngunjiri. Wazee hao walilalamikia ubaguzi ikifika kupokea huduma za serikali au stakabadhi za serikali pamoja na vyeti vya mashamba, na baadhi yao wamesalia kama maskwota eneo hilo.
Watoto wetu wakati kumepatikana nafasi za kuajiri vijana katika maidara ya polisi, maidara ya jeshi, tunaambiwa kota yetu iko Central Province, kwa hivyo hatupati hizo nafasi, vijana wetu hawapati hizo nafasi.
Lakini rais amesema wazi, mwana Kenya wa Kenya akiwa ako Kakamega, ako Central, ako Trans Nzoia, apewe kipande kwa sababu ni haki yake.
Maafisa watatu wa chama cha ODM mjini Nakuru walinaswa na polisi kwa kosa la kushiriki mgomo dhidi ya tume ya uchaguzi ya IEBC. Watatu hao ni mwenyekiti Dennis Okomol, katibu Josephat Nyakundi na Peter Otwori. Tayari kuna wakulima wa ngamia kutoka Nanyuki ambao wamekomboa shamba hilo kwa shilingi 1,000 kila mwezi ili kulisha mifugo wao. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Naam, shukran sana Victor Ogali. Mtazamaji, niliuliza awali, je, iwapo mifugo wako watazaliwa wakiwa na ulemavu, utafanya nini? Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Karibu mtazamaji, leo katika sehemu yetu ya swala nyeti mgeni wetu ni Daktari Ambrose Kipyegon ambaye ni daktari wa mifugo ambaye pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Hujambo daktari?
Sijambo.
Haya ni mambo mageni kwako kwamba kuna mifugo ambao wanazaliwa wakiwa na ulemavu ama ni kitu cha kawaida?
Sio mageni, sio mageni kwangu kwa sababu nimeona wanyama wakiwa na ulemavu wa aina fulani fulani.
Kuna uchawi hapo? Kwa sababu wengi tunadhani kwamba ni uchawi, si kitu cha kawaida.
Kwa kweli sio uchawi. Ya, ni ile inatokana na mambo kadhaa yale, aidha ni mnyama anakula chakula ama iko kwa mazingira yetu ama ni kiukoo kwamba mtoto anapata kutoka kwa mama yake.
Labda tufafanue hapo zaidi kwa sababu hata Jonathan Karisa akiwa Malindi Mkodoni Logobaya anasema anataka kujua ni kwa nini mifugo wanazaliwa wakiwa na ulemavu. Ni kwa nini mifugo wanazaliwa wakiwa na ulemavu?
Well, Jonathan, mifugo wanaweza zaliwa wakiwa na ulemavu kwa sababu mengi tu. Moja ni ile nimesema, ile inatokana na mazingira. Mazingira inamaanisha either mnyama ako kwa mazingira ambayo iko na toxins ama kemikali fulani fulani ambayo inaweza sababisha apate mtoto aliye na ulemavu, ama anakula chakula ambaye inaweza sababisha apate mtoto ako na ulemavu.
Chakula kama kipi?
Well, kuna mimea kadhaa. Ile naweza kumbuka kwa sasa ni kuna inaitwa tree tobacco ama hata sorghum kwa farasi huweza ikasababisha ulemavu. Hayo tu ni baadhi ya yale inaweza kumbuka kwa sasa, lakini kuna pia kemikali kama madawa tunayotumia kwa matibabu ya wanyama. Kuna baadhi yao ambayo haturuhusiwi kutumia wakati mnyama ako na mimba kwa sababu huenda itasababisha ulemavu kama huo. Alafu kuna ile ya kiukoo ambayo sasa inasababishwa na ile inaitwa inbreeding, ikiwa wanyama wanapandishwa na ndume ambaye ni related, okay, kwa hiyo familia, then huenda wakapata expression ya ile inaitwa recessive gene ambayo itakuwa na sababisha ulemavu kwa ndama.
Naam.
Yeah.
Mtazamaji, kabla hatujaendelea na mahojiano haya, tupate taarifa ambayo tulikuwa tumeandaliwa awali na mwanahabari Robert Wanyonyi kuwahusu mifugo ambao wamezaliwa na ulemavu na hifadhi ambako wanawekwa na jinsi wanavyotunzwa.
Ni wanyama waliozaliwa na kasoro mbalimbali za kimaumbile ama ulemavu ukipenda, hali iliyochangia wao kutelekezwa na kutengwa kabisa. Hawakuwa na mtetezi wao. Lakini katika hayo waliokuwa wakipitia, akajitokeza mzee Boniface Ndura ambaye mapenzi yake kwa wanyama na mazingira kwa ujumla ni suala ambalo limewashangaza wengi.
Wakati hii idea ilikuja kwangu na nikaanza kuweka hawa wanyama, ilikuwa shida kubwa sana, lakini na watu walikuwa nasema mambo mingi kunihusu, lakini mimi nikashikilia na mwishowe sasa hivyo watu wamekubali hawa wanyama. Nilikuwa natafuta mbinu za kuwapatia hifadhi.
Ni wazo ambalo anasema kuwa lilimjia kwa kuzingatia mapenzi ambayo wanyama wasio na upungufu wa maumbile hupewa na binadamu, huku wale wenye ulemavu wakitelekezwa na hata kuchukuliwa kuwa mwiko kuwafuga katika jamii.
Niko na wanyama zaidi ya 30, wote kila mmoja akiwa na ulemavu wa aina fulani. Hakuna mnyama ambaye ako katika mbuga hii ambaye ako na afya zake. Wote ni walemavu isipokuwa wale wanyama wa Ankole.
Wanyama hao wamepata makao katika shamba hili lililo na ukubwa wa zaidi ya ekari 100, huku wakipewa mapenzi na ulinzi kama wenzao. Baada ya kupata lishe yao ya kila siku, Wanyama wote katika shamba hili hufika katika eneo hili ili kupata maji, na pia ni eneo ambalo watalii wakifika hapa kujionea wanyama hawa wanafika hapa pia kupata mandhari ya sehemu hii. Kwa mwendo wa aste aste, uwepo wa wanyama wenye ulemavu ni tukio ambalo limegeuza shamba hili kuwa kivutio kikubwa cha utalii. Wageni wanaotoka ndani na nje ya Kenya kujifahamisha kuhusu wanyama hawa.
Hao wanyama sababu ya hizi deformities wanakuanga weak, kwa hivyo wanataka daktari wa veti akiwa karibu. Kwa hivyo mimi niko na daktari kama wawili.
Lakini je, yeye hutumia mbinu zipi kuwatambua na kuwaondoa wanyama hawa miongoni mwa watu?
Mnyama yoyote kama huyu akizaliwa pahali popote, mimi huitiwa haraka iwezekanavyo, na mimi nanunulia mkulima na bei mzuri sana kushinda bei ya mnyama wa kawaida.
Baada ya kutelekezwa na kukataliwa mahali wanapotoka, shamba la Mzee Ndura hapa Kitale ni shamba ambalo limekuja kujulikana kama shamba la mapenzi kwa wanyama na linazidi kuvutia Wakenya wengi na wageni mbalimbali kila mwaka, huku wakifika hapa ili kujionea wanyama hawa.
Wamiliki wa wanyama hao wanawatelekeza, lakini sasa wamegeuka kuwa kivutio cha watalii. Shukran sana Robert Wanyonyi kwa taarifa hiyo. Mgeni studioni atatufafanulia zaidi ni vipi ambavyo madhara kama hayo yanatokea na yanatokea wakati gani. Lakini kwanza tuanze kwa kupokea simu kutoka kwa Joseph Sindano akiwa kaunti ya Nakuru. Hujambo?
Bibia, hujambo?
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi au swali lako kwa mgeni?
Kwanza mgeni wetu hujambo?
Si jambo.
Naam, huyu ni Sindano Joseph, maeneo Makumi Nakuru. Na mimi nilikuwa na utatanishi kidogo, kwa sababu unapopata kuna wale ambao wana mifugo ambayo imekwisha zaliwa ikiwa imelemaa, na wale mifugo unapata wanapofika kiwango at least inaweza ikaliwa, unapata yule mfugo anaondolewa, ama kama si wakuliwa unapata anatupa kwenye mto afe mahala pale. Sijui kama masuala kama hayo mnaweza mkaingilia kati namna gani? Maana unapata mifugo kama hii, kama huyu jamaa ambaye amefuga pale Kitale. Sasa ni mandhari mazuri haswa ya wageni kwenda mahala pale kuzuri na kuweza kuwatizama. Sindano Joseph, maeneo Makumi Nakuru.
Naam, shukran sana, shukran sana Joseph Sindano. Endelea kutegea, utapata majibu kutoka kwa mgeni wetu ambaye yuko studioni. Tupokee simu nyingine kutoka kwa John Omito akiwa eneo la Gachie. Hujambo?
Si jambo sana dadangu. Hujambo hata wewe?
Shukran sana. Si jambo, mgeni hujambo?
Si jambo.
Kwanza dadangu nakushukuru sana kwa bidii yako kutuletea wageni na KTN kwa ujumla.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nauliza mgeni wetu swali fupi ya kwamba kuna sheria ipi ambayo inaweza kusaidia wanyama wale ambao ni walemavu? Maanake tumeona mara kwa mara wakizaliwa wakiwa walemavu, hata utupwa utakuta wanachinjwa na kutupwa tu, hata hawataki kuonekana kwa boma.
Naam.
Sasa kuna sheria ambayo imeweza kusaidia wanyama kama hao, maanake wengi wanaumiza sana.
Naam.
Ya, nii ndio maoni yangu, ubarikiwe sana.
Naam, shukran sana.
Asante.
Shukran sana kwa kutizama kipindi chetu na kwa maoni hayo. Daktari, kuna hayo?
Tuko pamoja.
Naam. Tuanze kwa kujibu swali la Joseph Sindano ambaye alipiga kutoka Nakuru.
Aha. Aha. Sikusikia vizuri. Aliuliza aje?
Naam, alikuwa anauliza matatizo kama haya.
Yes.
Unaweza kuyaeleza vipi, ni nini ambacho kinasababisha matatizo haya kujitokeza na yanaanza vipi?
Yeah.
Labda lile swali ambalo labda tulilitaja kabla ya kupokea simu yake. Je, matatizo kama haya yanaanza vipi?
Okay, matatizo haya yanatokana wakati ndama anapokuwa kwa mamake. So kuna nyakati tatu ndama akiwa wakati tuseme ana grow. Kuna wakati wa kwanza tunaita ovum phase. Wakati wa pili ni ile embryo phase, na ya tatu ni the phase of the fetus. Sasa wakati wa embryo phase ndio wakati ambayo organs, the body organs, miguu, masikio yana develop. So huo ndio wakati ambao mnyama akipata ugonjwa, na si magonjwa yote, chache tu, ama akipata kemikali kama tulivyosema, ama akikula mimea aina fulani, then hiyo ndio wakati tunaita window ambaye sasa mnyama atapata kuzaa ndama ambaye amelemaa.
Naam.
Yeah. Tena kuna zile za kiukoo, then hutokana kwa wakati wa fusion ya mbegu.
Mm. Mm.
Wakati unaweka mbegu, wakati zinakutana, then hiyo ndio wakati hizo za kiukoo kutokea.
Mm. Naam.
Okay? And then baada ya hapo, baada ya tukiwa kwa phase ya tatu ambaye ni the phase of the fetus, hakuna shida za kimaumbile ambazo zinaweza tokea wakati huo, kwa sababu sasa kuna resistance, yeah, wakati huo.
Naam. Mm. Naam, kwa hivyo hatari zaidi iko katika hiki kipindi cha katikati pale wakati maumbile yanaendelea na ni wakati ambapo mnyama iwapo atakula mifugo akiwa amefikia kiwango hicho ama mimea ambayo unasema ni hatari, kemikali na vitu kama hivyo, vyakula ambavyo pia tunawapa wakati huo yanaweza kuhatarisha.
Yes. Katikati hapo, wakati wa, yes, yeah, wakati huo. Mimea,
Kwa hivyo mtu afanye nini? Kwa sababu iwapo kuna mazoea ya mifugo hasa maeneo ya mashambani, wanawekwa nje kule waende wajitafutie lishe wenyewe.
Kwa hivyo
So mtu anahitajika kufanya nini ama ili kumkinga yule ng'ombe ama ng'ombe?
Jambo la muhimu hapa ni kuwa informed, kujua nini inaweza sababisha hayo madhara.
Mm.
Kwa mfano, ikiwa ng'ombe yako ako na mimba na umemuita daktari wa mifugo akuja ahudumie, inafaa zaidi umwambie kwamba huyu ng'ombe ako na mimba. Okay? Kwa sababu labda ni vizuri daktari ataangalia na anaweza jua kwamba ako na mimba, lakini ni vizuri kwamba kama wewe ni mkulima unamwambia huyu ng'ombe ni mgonjwa, iko hivi na iko na mimba, so that daktari atajua madawa gani hawezi tumia kwa huyo mnyama.
Mm, mm,
So hiyo ndio njia moja ya kuzuia. Ile ya mimea, we are lucky hapa kwetu Kenya hakuna mimea mengi ambayo yanaweza sababisha ulemavu, lakini ile nilikuwa nimetaja moja ni ile inaitwa tree tobacco ambayo iko sehemu kadhaa hapa nchini, ambayo sasa hiyo ni vizuri mkulima akijua huu mimea inaweza sababisha ulemavu, then ni vizuri
mm, mm, mm.
aiondoe kwa shamba lake ama azuie wanyama kupata hiyo contact na hiyo mmea.
Naam.
Yeah.
Na John alikuwa ameuliza iwapo kuna sheria ya kuwakinga wanyama kama hawa ambao mara nyingi wanapozaliwa wakiwa na ulemavu wanatelekezwa. Kuna mbinu za kuwakinga? Kuna sheria?
Sheria iko ni Cap 360 of Kenyan law, inaitwa Prevention of Animal Cruelty Act ambayo inasema lakini kwa tukiangalia wanyama walemavu, unaangalia wengine wanaishi kwa shida, kama penye tumeona anatembea kwa kuchuchumaa ama hawezi kula.
Naam. Mm, mm, mm.
So ni vizuri wanyama kama hao ni vizuri wanakuwa tunasema wanapumzishwa, kwa sababu hakuna ile economic importance, na pia hata tukiwaacha waishi, wanaishi kwa shida.
Naam. Mm, mm,
Okay? So kuna yale deformities ama ulemavu ile mnyama akizaliwa nayo tunaweza tibu.
mm,
Okay? Unaweza mwita daktari wa mifugo akaangalia, anaweza toa kama ni miguu 5, mguu moja iko inaninginia mahali, hiyo inaweza tolewa na mnyama akaendelea vizuri. Lakini kuna ile ingine tunaona hata ukiacha ng'ombe igrow, it will grow yes, but itakuwa na inaishi kwa shida.
mm,
Either kukula ni shida, kutembea ni shida, ama mambo kama hayo.
mm.
Yeah.
Kwa hivyo ni bora kuiua hiyo ng'ombe ama mifugo kama hao.
Yes, ni bora ikiwa mtaalamu wa mifugo ataiassess, alafu yeye mwenyewe ataona huyu akifanyiwa akisaidiwa tuseme surgically kwa kutolewa ama njia ingine yote ambayo anaweza saidiwa.
Mm, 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 mm,
Ikiwa hawezi saidika, then ni vizuri kui rest.
mm.
Yeah.
Naam, tupokee simu nyingine. Hujambo?
Hello?
Hujambo?
Sijambo.
Unanipata?
Nakupata?
Naam, tutapokea simu hiyo muda si muda. Umetaja kwamba kuna madawa mengine ambayo haustahili kuwapa wale mifugo wakiwa wajawazito. Je, unaweza kututajia baadhi ya madawa hayo ni madawa ya aina gani ama yale yanapewa kutibu magonjwa ya aina gani, ndiposa wale watazamaji wapate ufahamu?
Yes. Well, ile dawa ambayo tunaipata kwa kawaida tu inaitwa tetracycline, ambaye hiyo dawa ukipatia mnyama akiwa na mimba, ndama anaweza akazaliwa bila meno ama na meno ambaye ni colored, ni brown color.
Naam.
Yeah.
Kuna madawa mengine
Kuna madawa mengine mengi tu hata
ya kutibu magonjwa aina gani? Kwa sababu ili mtazamaji anapogundua kwamba anatoa dawa fulani kwa mifugo wake ya kutibu ugonjwa fulani, ndio aweze kujua hatua ambazo anastahili kuzichukua. Labda kutibu magonjwa gani? Madawa yanayotolewa kutibu magonjwa aina gani?
Siwezi ongelea magonjwa kwa sababu kitu la muhimu hapa ni kwamba juu matibabu ni kazi ya mtaalamu wa mifugo, na ikiwa ameambiwa ya kwamba huyu mnyama ako na mimba na ameiangalia mnyama na amejua hii ndio ugonjwa mnyama ako nayo, yeye mwenyewe atachagua ile dawa ambayo atatumia ambaye haitamdhuru mtoto aliye tumboni.
Naam. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo unachomaanisha ni kwamba watu wasitoe dawa kabla ya kupata maagizo ama utaratibu ama masharti kutoka kwa wahudumu wa afya. Hilo ndio la muhimu zaidi.
Kweli, yeah. Hiyo ndio ya muhimu.
Na mtazamaji, tunajadili wale mifugo ambao wanazaliwa wakiwa na ulemavu. Naona kuna maswali mengi sana tutayajibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali.